Bismillahi rahmani rahim. Wa afdalu salati wa tamu salam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Mlango wa leo, babu atamattu. Tukisema tamattu tunakusudia nini? Tulisoma hapa katika Safinatun Naja tamattu na alqiranu pamoja na alifrad. Ibada ya hija inatekelezwa kwa njia tatu. Njia ya kwanza huitwa tamattu. Tamattu kwa mujibu wa taarifu, maana ya wanaochuoni wa fiqhi, tukisema tamattu ni kunuia kutekeleza ibada ya hija, ibada ya umra katika miezi ya hija. Tukisema tamattu ni kunuia kutekeleza ibada ya umra katika miezi ya nini? Ya hija. Tulitaja hapa miezi ya hija, tukasema miezi mingapi? Mwezi gani na mwezi gani? Shawali, Dhulqaada na Dhulhijja. Kwa hiyo tamattu ni kunuia kutekeleza ibada ya nini? Ya hija, ibada ya umra katika miezi ya hija. Kisha baada ya kumaliza ile umra yako, ukishaifanya na kuitekeleza, baada ya kumaliza unanuia kutekeleza hija. Sawa? Mwaka huo huo ukimaliza ile umra yako ulionuia, ukishaitekeleza, baada ya kumaliza unanuia kutekeleza ibada ya hija. Kwa hiyo sura hii inaitwa nini? Tamattu. Halafu ibada nyingine huitwa alqiranu. Huitwa nini? Alqiranu. Alqiranu sasa ni kunuia kutekeleza ibada ya hija pamoja na ibada ya umra kwa wakati mmoja, zote wazinuia kwa wakati mmoja. Unanuia kutekeleza umra na muda huo huo pia unanuia kutekeleza nini? Hija. Kwa hiyo wakati unatekeleza hizi ibada utakuwa muda huo huo unafanya umra na muda huo huo unafanya hija. Hii inaitwa nini? Alqiranu. Sawa. Halafu kuna alifradu. Ifradu ni kunuia kutekeleza hija peke yake, kutekeleza hija peke yake. Hii huitwa nini? Al-ifradu. Kwa hiyo hizi ni aina tatu za kutekeleza ibada ya hija pamoja na umra.
Si nimeeleweka? Kwa hiyo tukisema babu tamattu'i, nadhani mtu ameelewa kwamba tukusudia nini. Hadithi tunayoanza nayo ni hadithi ya Abi Jamra Nasr ibn Imrana Ad-Dabai qala, anasema sa'altu ibn Abbas, nilimuuliza Ibn Abbas anil mut'ati, kuhusu mut'a. Nilimuuliza Ibn Abbas kuhusu mut'a. Fa amarani biha, akaniamrisha kwayo, akaniambia itekeleze. Abu Jamra sema nilimuuliza Ibn Abbas anil mut'a, kuhusu nini? Mut'a. Fa amarani biha, akaniamrisha kwayo. Wasaaltuhu, na nikamuuliza anil hadi, kutokana nini? Hapana. Tukisema hadiyu katika milango hii ya hija, tukisema neno alhadiyu twakusudia mnyama ambaye hutolewa katika au huchinjwa kipindi cha hija, huitwa nini? Alhadi. Kama ambavyo mnyama anayechinjwa katika ile Idul Adha anaitwa nini? Anaitwa udhiya. Sawa. Mbuzi anayechinjwa baada ya kuzaliwa kwa mtoto, huyu mbuzi anaitwa nini? Hakika. Sawa eh? Huyo hapa alhadi usio fa inna khaira alhadi hadi Muhammad, sio ile hapa hadi akusudiwa mnyama. Kwa hiyo asema wasaaltuhu, nikamuuliza anil hadi, kuhusu mnyama, kwamba wakati natekeleza hii ibada ya mutaa, mnyama gani natakiwa kumtoa, kumchinja? Qala, akasema fihi jazuru, watakiwa kumchinja ngamia. Fihi jazurun, ndani yake kuna nini? Ngamia, umchinje ngamia. Au bakaratun, au ng'ombe, au shatun, au mbuzi, au shirkun fi dami, au kushirikiana katika damu, au shirkun fi dami, au kushirikiana katika damu. Yani kwa maana kama mtu hana uwezo wa kumchinja ngamia peke yake au hana uwezo wa kumchinja ng'ombe peke yake, watashirikiana au watashirikiana na wenzake, watanunua ng'ombe au ngamia, watamchinja. Sio mbuzi. Mbuzi hakuna ushirika. Qala, asema msimulizi wa hadithi ambaye ni Abu Jamra, wa kaanna unasan, kana kwamba kuna watu karihuha, wakaichukia ile muta, kwamba kwa nini ufanye muta, ufanye utekeleze umra kisha umalize ufanye nini hija, kana kwamba kuna watu walilichukia hilo. Fanimtu, nikalala. Faraaitu fil manami, nikaona katika ndoto, katika usingizi, kaanna insana, kana kwamba mtu yunadi, anaita asema, hajjun mabruru, hija iliyotakasika. Hajjun mabrurun, hija iliyotakasika. Yule sahaba, yule tabi aliyeuliza kuhusu nini muta, akajibiwa asema kana kwamba kuna watu walichukia ile muta, kukusanya ibada mbili. Lakini yule tabi asema mimi nikalala, nilipolala nikaota kana kwamba kuna mtu anaita anasema hajjun mabruru, hija yako imetakasika, maana yake ulichokifanya kimekubalika. Wa mut'atun mutaqabbala, na mutaa yako imekubalika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Faataitu Ibn Abbasin, nikamwendea Ibn Abbasin radiyallahu anhuma, fahaddathtuhu, nikamsimulia. Akamsimulia nini? Ile ndoto. Faqala Ibn Abbas, akasema wallahu akbar, sunnatu Abil Qasim, hiyo ni sunna nani? Ya Abul Qasim. Yani umepatia sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani ulichokifanya ni sahihi, kwamba hija yako kitendo cha kufanya tamattu, kufanya umra kisha nini hija, ni sunna nani? Ya Abul Qasim. Sawa, utahama hapa. Sunna nani? Ya Abul Qasim sallallahu alayhi wasallam. Wa an Hafsata, na kutoka kwa Hafsa zauji nabii sallallahu alayhi wasallam, mke wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, annaha qalat, hii itakuwa imetangulia. Haya, wa an Imran ibn Husayn an Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma qala, anasema tamattaa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alifanya mut'a nani? Mtume. Manake nini? Alifanya umra kisha baadaye akafanya hija. Tamattaa Rasulullah, Mtume alifanya tamattu fi hajjatil wadai, katika bil umrati ila alhaji, umra na hija. Wa ahda, na akatoa wanyama. Wa ahda, akatoa wanyama. Yani hizi ibada mbili unapozikusanya watakiwa utoe mnyama. Kwa hiyo Mtume alitoa wanyama. Fasaka maahu, akawakusanya akawakokota, maahu alhadiya, wale wanyama wake, min Dhilhulaifa, kutoka eneo la Dhilhulaifa. Wa ahda, Mtume akatoa wanyama. Fasaka maahu alhadiya, akawakusanya nini? Ili kuwaswaga. Min Dhilhulaifa, kutokea eneo la Dhilhulaifa. Wa badaa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na alianza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Jambo la kwanza kabisa, fa ahalla bil umra, akahirimia nini? Umra. Fa ahalla bil umra, akahirimia nini? Umra. Thumma ahalla bil haji, kisha baadaye akahirimia nini? Hija. Fatamattaa an-nasu ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo wakafanya tamattu watu pamoja na nani? Na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fatamattaa an-nasu, wakafanya tamattu watu ma'a rasulillahi, pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fa ahalla bil umrati ila alhajj, akahirimia umra pamoja na nini? Na hija. Yani ila alhaji manake baada ya kumaliza umra akaingia katika nini? Katika hija. Fakana minan nasi, ikawa miongoni mwa watu, man tamattaa, wapo waliofanya nini? Tamattu. Katika masahaba wako walionuia kutekeleza ibada zote mbili.
Fasaka alhadiya, na wakakusanya nini? Wanyama. Min Dhilhulaifa, kutokea wapi? Dhilhulaifa.
Man ahda
Kwa mimi nimeruka. Ndio hiyo, yani zimepishana matamko lakini maana ni moja. Fakana minan nasi, ikawa katika watu, man tamatta, walofanya nini? Tamattu. Fasaka alhadiya, wakatoa nini? Wanyama, wakawakusanya. Wapo waliotoa wanyama. Min Dhilhulaifa, kutokea wapi? Dhilhulaifa. Wa minhum, na wapo masahaba ambao man lam yuhdi, hawakutoa nini? Wanyama, hawakutoa wao, hali ya kuwa wamehirimia nini? Umra pamoja na nini? Na hija. Sasa wapo ambao walitoa wanyama na wapo ambao hawakutoa wanyama, hali ya kuwa mtu mwenye kufanya tamattu anatakiwa kutoa nini? Wanyama. Falamma qadima an-nabiyyu sallallahu alayhi wasallam, alipokuja Mtume sallallahu alayhi wasallam Makkata, Makka, qala linnasi, Mtume akawaambia watu sallallahu alayhi wasallam, man kana minkum, yule aliyekuwa miongoni mwenu, man kana minkum, yule aliyekuwa miongoni mwenu, ahda, ametoa nini? Wanyama. Fa innahu la yahillu, hakika huyu hato halalika, hato halalika. Tukisema hato halalika tukusudia nini? Yaani ukiingia katika ibada ya hija kuna vitu vinakuwa ni haramu kwako. Huwezi kuoa wala huwezi kuozeshwa, huwezi kutoa posa, huwezi kuwinda, sawa, na vinginevyo. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man kana minkum ahada, yule aliyetoa nini? Wanyama, fa innahu la yahillu min shay'in, hato halalika na kitu chochote. Vile vitu ambavyo ilikuwa ni halali kwake kuvifanya kabla hajaingia katika ibada, sawa, maadamu ameshanuia ibada zote mbili, sawa, na yuko na mnyama, basi anatakiwa aendeleze ibada yake, afanye umra, akimaliza aingie katika nini? Katika hija. Fa innahu la yahillu min shay'in, hakika huyo hato halalika na chochote, haruma minhu, ambacho kimekuwa ni haramu kwake, hatta yaqdiya hajjahu, mpaka atakapomaliza hija yake, mpaka atakapomaliza nini? Hija yake. Waman lam yakun minkum ahda, na yule ambaye, waman, na yule ambaye, lam yakun, kwani nani huyo? Wa minkum, waman, na yule ambaye kwamba lam yakun minkum, na yule ambaye hakuwa miongoni mwenu, na yule ambaye miongoni mwenu hakuwa ahda, ni mwenye kutoa nini? Wanyama. Falyatuf bilbaiti, basi aende akafanye tawafu katika Alkaaba, wa biswafa, aende katika mlima wa Safa, wal Marwa, aende katika mlima wa Marwa, waliyuqassir, apunguze nywele zake, waliyuhlil, imekuja hivyo kisha ahalalike, kisha yani awe halali, arudi katika hali yake ya kawaida, asitekeleze ibada ngapi? Ibada zote mbili. Yeye si hana wanyama. Mtume akasema basi yule ambaye hana wanyama Cha kufanya aende akafanye tawafu katika Alkaaba, aende Swafa na Marwa, apunguze nywele zake, kisha baada ya hapo arudi kuwa halali. Vile vitu ambavyo vilikuwa si halali kwake kuvifanya akiwa katika nia yake, akimaliza hii ibada ya umra arudi katika hali yake ya kawaida, sawa, ahalalike. Ama yule ambaye amenuia umra na hija na wanyama anao, yeye akimaliza umra anaingia katika nini? Hija. Yeye hatohalalika, hatorudi katika hali yake ya kawaida. Kwa nini? Kwa sababu uko na nini? Uko na wanyama. Si nieleweka? Jana niliwaambia hii hadithi mkaipitie, mlipitia? Haya, asema faliyatuf bilbaiti wa bisafa wal marwa, aende akatufu katika Alkaaba na Safa na Marwa, waliyuqassir waliyuhlil, apunguze nywele zake ahalalike. Thumma, kisha baada ya hapo, liyuhilla bilhaji, ahirimie nini? Hija. Baada ya hapo sasa ahirimie hija. Waman lam yajid hadiyan, na yule ambaye hajapata nini? Waliyuhdi, na atoe nini? Mnyama. Ahirimie hija kisha atoe nini? Mnyama. Waman lam yajid hadiyan, sasa yule ambaye hajapata mnyama, ashamaliza umra yake, ataka kufanya hija, na Mtume asema ahirimie hija kisha atoe nini? Mnyama. Sasa huyu hana. Waman lam yajid hadiyan, yule ambaye hajapata mnyama, falyasum thalathata ayamin, afunge siku tatu, afunge siku tatu. Falyasum thalathata ayamin fil haji wa sab'atan idha rajaa ila ahlihi, alafu wafunge siku saba akirudi wapi? Nyumbani, kwa watu wake. Fatafa Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akafanya nini? Tawafu. Hina kadima ila Maka, alipofika pale Maka Rasulullahi akafanya tawafu, ambayo tulisema tawafu hii inaitwa tawafu madha? Tawafu alqudumi. Wastalama rukuna, akalisalimia nini? Jiwe leusi. Awwala shay'in, jambo la kwanza. Thumma khabba, kisha akazunguka, yani akakimbia ile thalathata ashwatin, mizunguko mingapi? Mitatu. Minasab'i, katika zile mara ngapi? Mara saba. Wa masha arbaa, alafu mara nne akawa anatembea. Ndio kawaida ilivyo, ili tawafu yafanywa mara saba, mara tatu wakimbia, mara nne watembea kawaida. Warakaa, Mtume akarukuu, hina qadha tawafahu, pale alipomaliza nini? Tawafu yake, bilbaiti, katika nini? Alkaaba, inda almaqami, katika maqamu Ibrahima, ile sehemu ambayo inasemekana Ibrahimu alisimama pale, ndio inaitwa almaqamu. Kwa hiyo waraka, Mtume akarukuu, hina qadha tawafahu bilbaiti, alipomaliza tawafu yake katika Alkaaba, inda almaqami, katika maqamu Ibrahim, rakaataini, rakaa mbili. Thumma nsarafa, kisha akaondoka zake. Thumma akatoa salamu. Faata Swafa, akaenda katika mlima wa Swafa. Watafa baina Safa wal Marwa, akatufu kati ya Safa na Marwa sab'ata ashwatin, mizunguko mingapi? Saba. Hawa watoto hawa wana matatizo hawa. Hivi wale wa siku ile mnawapeleka kule chumba gani? Wale siku ile Wale wa siku ile ambao walisimama pale, nauliza, kuna wale wa siku ile mliwachukua au mlisahau? Walipelekwa? Inshallah. Asema thumma lam yahilla min shay'in, kisha mtume hakuhalalika na chochote, haruma minhu, kilichoharamika kwake, hatta qada hajjahu, mpaka alipomaliza nini? Hija yake. Thumma lam yahilla, mtume hakuhalalika, min shay'in, chochote, haruma minhu, ambacho kilikuwa ni haramu kwake, hatta qada hajjahu, mpaka alipomaliza hija yake. Wa nahara hadiyahu, baada ya hapo Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam akachinja wanyama wake, yauma nahari, ile siku ya kuchinja. Wa afadha, na akaondoka kutoka eneo la Muzdalifa. Wa afadha, akaondoka, yani ile siku ya nahari kuna sehemu mnakwenda. Tulisoma kwenye risala za Jamia. Mkitoka kule mnakwenda wapi? Mnakwenda kutufu tena, ambayo hii nadhani itakuwa ni katika zile tawafu za mwisho. Kwa hiyo afadha, mtume akaondoka, fatafa bilbaiti, akaenda kutufu katika Alkaaba. Thumma halla min kulli shay'in, kisha baada ya hapo akahalalika na kila kitu. Maanake sasa ikawa mtume aweza kuoa, aweza kulala na mkewe, wakafanya jimai na mengineyo, ambayo alikuwa nini? Haruma alaihi, ambayo alikuwa ni haramu kipindi yupo katika ibada ya hija. Baada ya kuchinja wanyama wake, kwa hiyo vile vitu ambavyo vilikuwa ni halali, ilikuwa ni haramu kwake, vikarudi katika uhalali wake. Wafaala, na akafanya, mithla ma faala Rasulullah, mfano wa alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Man ahada, yule aliyetoa nini? Wanyama. Fasaqa alhadiya, na akawaswaga wale wanyama wake, minan nas, katika watu. Kwa hiyo na watu nao wakafanya vile vile. Watu wapi? Wale ambao nao walikuja na wanyama wao, nao pia wakachinja kama alivyochinja Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Hadithi inayofuata ni hadithi ya Hafsa. Ndio hiyo. Wa an Hafsata zawji nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Hafsa mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, annaha qalat, amesema, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, ma sha'anu nnasi, wana nini watu, ni lipi jambo la watu? Halu min al-umra, wamehalalika kutokana na umra yao. Halu min al-umra, wamehalalika kutokana na umra yao. Walam tahilla anta min umratika, lakini haujahalalika wewe kutokana na nini? Na umra yako. Qala, Mtume akasema, inni, hakika mimi, labattu ra'si. Yani Hafsa amuuliza Mtume, mbona watu wengine wanaendelea kufanya mambo yao ya kawaida, lakini mbona wewe haumalizi ibada yako ukarudi katika hali yako ya kawaida? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, inni labattu ra'si, hakika nywele zangu nilizipaka mafuta.
Talbid ni zile nywele kuzipaka mafuta zikaganda vizuri, ile ni alama kwamba mtu yupo katika hija. Waqalladtu hadi, na nikawavisha qilada wanyama wangu. Waqalladtu, na nikawavisha qilada hadi wanyama wangu. Na qilada inayokusudiwa hapa, zamani ilikuwa mtu akiwa na wanyama, ikiwa wale wanyama ana lengo la kuwafanyia kazi katika ibada yake ya hija, kwamba hawa nitawatumia katika ibada yangu ya hija, huwa anawavisha ndala ambazo zimechakaa. Sawa, unawaning'inizia nini ndala zile. Kwa hiyo watu wakiona wanajua kabisa huyu ng'ombe au mbuzi ni kwa ajili ya nini? Ya hija. Sasa Mtume amwambia Hafsa kwamba mimi bado sijamaliza ibada, kwa sababu bado nywele zangu ndio kwanza nimezipaka mafuta, pia wanyama wangu nimewafunga, nimewaning'iniza nini ndala, kilada. Fala ahillu, kwa hiyo sitohalalika hata anhara, mpaka nitakapo chinja. Fala ahillu, sitohalalika hata anhara, mpaka nitakapo chinja. Kwa hiyo kumaliza, miongoni mwa hatua za kumaliza ibada hii ya nini, ya hija, ni pale unapowachinja wanyama wako. Sawa? Baada ya kuwachinja unahalalika. Kuna baadhi ya vitu sasa vitakuwa ni halali kwako kuvitekeleza. Sawa? Naona shekhe hapo acheka. Huu mlango labda huuelewi au shekhe hapo. Naona ufurahi. Haya, ana kitu anawaza. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, inni labbattu ra'si wa qallattu hadi fala ahillu hatta anhara, hakika mimi nimezipaka mafuta, nimezigandisha nywele zangu na nikawafunga kilada wanyama wangu, kwa hiyo sitohalalika mpaka pale nitakapochinja. Kwa hiyo lengo la kuwaweka kilada, i'lamuha, ni kule kuwatangazia watu kwamba hawa wanyama ni wanyama kwa ajili ya hija. Kwa hiyo hawawezi kufanywa lolote, hawadhuriwi. Watu wanawaheshimu hawa wanyama kwamba hawa wanyama ni kwa ajili ya ibada ya hija.
Sasa nikauliza swali
Naam.
ni hikma ya kupaka mafuta yeye katika nywele zake ni nini?
Mtume sallallahu alaihi wasallam kupaka nywele zake ni kwa sababu zilikuwa ni mursala, yani zimeachiwa. Kwa hiyo alikuwa anataka kuzigandisha vizuri zitulie, ili asiwe anajishughulisha shughulisha mara muda mwingine anafunga funga manywele, kazigandisha vizuri ili zisimshughulishe katika ibada yake. Sawa? Na ndio maana hata inapendekezwa unapokuwa katika ibada ya swala, kilemba chako isiwe ni kila muda wakirudisha rudisha, hii inakushughulisha katika nini? Swala. Bora zaidi ni kwamba ukifunge, ili hata ukiwa unaswali kiwe hakikushughulishi katika ibada yako. Wa an Imran ibn Husayn radhiyallahu anhu qala, asema unzilat ayatul mut'a, Iliteremshwa aya ya muta fi kitabillahi, katika kitabu cha Allah. Si mutaa hii ya mashia jamani, tunakusudia mutaa yetu tuliyoieleza hapa. Mutaa gani? Ya kukusanya, ya umra, kisha baada ya umra kutekeleza hija. Kwa hiyo Imran asema iliteremshwa aya ya mutaa fi kitabillahi, katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Fafa'alnaha, tukaitekeleza hiyo mutaa, maa rasulillahi, pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walam yanzil Qur'an, wala haikuteremka aya nyingine, bihurmatiha, ikikataza mutaa. Walam yanzil Qur'an, wala haikuteremka Qur'an, bihurmatiha, ikikataza mutaa. Walam yanha anha, hivyo hivyo. Walam yanha anha, wala Mtume hakuikataza mutaa hatta mata, mpaka alipokufa. Faqala rajulun, kisha baadaye akaja kusema mtu, birayihi, kwa rai yake, mashaa, atakavyo. Baadaye akaja kusema mtu nini? Kwa rai yake atakavyo. Wakala al-Bukhari, al-Imamu al-Bukhari asema yuqalu innahu Umaru, huyo mtu aliyekataza muta alikuwa nani? Ni Umar. Umar aliwaambia watu, mkija kutekeleza ibada ya hija, mkimaliza ibada ya hija ondokeni, kisha baadaye mrudi tena mtekeleze nini? Umra. Ukitekeleza umra ukimaliza ondoka, mwakani njoo tena utekeleze nini? Hija. Kwa sababu tumeona kwamba tamattu unatekeleza umra, ukimaliza unatekeleza nini? Hija. Sasa Umar akasema hapana, ukija kutekeleza umra ukimaliza unarudi kwenu, halafu baada ya muda unarudi tena pale Maka kutekeleza ibada ya hija. Lengo lake ilikuwa kwamba ile nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala isikose watu, yani iwe watu wanakwenda wanarudi wanakwenda, ndio lengo lake, sawa. Lakini hakuiharamisha moja kwa moja kwamba haifai, aliwazuia kwamba watu msizikusanye kwa pamoja, nendeni kisha mrudi, kwa sababu ilitokea kipindi ikawa watu wanatoka miji ya mbali, wakija pale Maka wanatekeleza umra, wakimaliza na hija wanaondoka, hawarudi tena mpaka mwakani. Kwa hiyo ile nyumba inabakia tupu, haina watu. Ndio Umar akamwambia, jamani, msifanye hivyo, anayekuja atekeleze ibada moja aondoke, kisha baadaye arudi tena. Sasa maswahaba wakasema hapana, sisi tulikaa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, umra tamattu sisi tuliifanya, na wala Qur'ani haikuja kuiharamisha mpaka Mtume anakufa, halafu anakuja mtu tu anasema rai yake tu atakavyo. Hapana. Walimuslimin, riwaya Muslim yasema nazalat ayatul mut'a. Huyu sahaba asema iliteremka aya ya mut'a pale Allah aliposema faman tamatta'a bil umrati ila alhajji famastaisara min alhadi. Kwa hiyo iliteremka aya ya kuhalalisha mut'a, yani anakusudia mut'at alhajj. Wa amarana biha Rasulullah, Mtume akatuamrisha kwa hiyo mut'a sallallahu alaihi wasallam. Thumma lam tanzil ayatun, kisha haikuteremka aya nyingine, tansakhu, ikifuta ayata mut'ati alhaji, aya ya mut'a ya hija. Thumma lam tanzil ayatun, kisha haikuteremka aya tansakhu, ikifuta ayata mut'ati alhaji, aya ya nini? Ya mut'a. Walam yanha anha, wala Mtume hakuikataza muta hatta mata, mpaka alipokufa.
Walahuma, na wana wao wawili, nani na nani? Bukhari na Muslim. Bimaanahu, wana riwaya mfano wa hii ambayo wameipokea kwa maana. Wa sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.